Nipo na Dr. Mo, shabiki wa Simba Sport Club. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Myahudi Poison Kani. Leo hii tunazungumza masuala mbalimbali kuhusiana na Simba, lakini kabla ya yote, Dr. Mo, nataka milioni 1 yangu. Ulisema Fei asipocheza Simba msimu ujao, ulisema mwenyewe.
Nakupa milioni 1. Nilikwambia kwamba Feisal Salum asipokuja Simba msimu ujao nakupa milioni.
Sasa nilipe nisepe, nilipe nisepe, papam pam pam, pepe mpempe.
Kwa hiyo hapa
Ehe, twende
hiyo ni 10,000 nakupa kwanza.
milioni 1
Baadaye nitoka hapa, hiyo nakupa hiyo kwa ajili ya lunch kwanza.
papampa.
Yaani hiyo ni lunch kwanza.
Ehe, ehe,
Alafu baadaye tuko hapa unapita ofisini pale kwa milioni.
kabisa, unanihakikishia.
Kabisa. Si kuahidi na fair je ya Simba kweli.
Na siku ile wakati unaongea Dr. Mo, ulikuwa unaongea ukiwa umejihakikishia kila kitu.
Ni kweli nilikuwa na uhakika 100% na of course nilikwambia kitu. Dili lake lilikuwa limesha tick zaidi ya 90%. Isipokuwa kuna vitu fulani vidogo vidogo ambavyo siwezi kuviexpose vimepelekea dili hilo kuyeyuka na hatimaye ame remain kwenye viwanja vya Chamazi. Kwa hiyo niseme Feisal hawezi kuja Simba kwa sasa.
Labda baada mwaka 2028, 2028.
Mkataba wake kuisha naweza tukamchukua. Umeelewa? Unajua shida ni yani shida iko hivi. Kwa kipengele ambacho wameweka Yanga Afrika na mkataba wa Fei.
Bilioni 1 wanaita.
Yaani B wampe Yanga. Yaani Simba ampe bilioni Yanga ndio shakesha inakuja hapo.
Hujavunja mkataba.
Hivi Yanga tutambie kweli sisi tumpe bilioni 1 Feisal
Na mkimpatia atatamba.
yaani mitandao wataitisha na press. Nakwambia wataitisha na press conference. Hivi unamjua Ali kama anavyokera? Yaani ataitisha na press conference zaidi ya 3 kutamba kwamba Simba ametuchangia bilioni 1. Maana yake ndicho ndio ambacho viongozi wanakiepuka. Kwa hiyo cha msingi tukubali ni mchezaji mzuri Feisal, haikuwa riziki yetu kucheza Simba, tumwache aende na maisha yake.
Kabisa.
Tutapata wachezaji wengine.
Tarehe ya dabi bila shaka umeiona. Mnakutana tena. Miezi hata miwili haijapita.
Pacome huyo. Mwanangu we. Huyo Pacome huyo. Mwanangu we.
Aucho hayupo lakini sasa hivi mmepungua sasa hivi.
Bana hatari. Mimi pressure yangu, unajua mimi toka nimeona taarifa ile, pressure yangu inaenda pa. Inaenda, yani moyo unakwenda pa. Unajua hapa kwenye kifua. Hapa kuna kitu kinaitwa thoracic cage. Hapa kuna cavity ambayo kazi yake ni kuficha moyo unakaa ndani.
Ule moyo.
Na kazi kubwa ni kuzuia usije ukajeruhiwa.
Ndio.
Unaweza ukawa traumatized. Sio nzuri. Sasa unabonga mpaka nasikia ambao hapa pananiuma. Nikasema hii nitalea dabi tu au kuna kingine.
Itakupa kwa pressure ndugu yangu, pressure itakupanda.
Nikifikiria mechi ya mwisho, wewe Pacome atukusanya kama kijiji, kama makarani wa sensa vile.
Ni pale pale kwa Mkapa.
Huyo ndani.
Ndani.
Bana, Clement Waidi Mziza apita nayo hiyo. Kia Mungu. Mungu tusaidie.
Katikati pale lakini wamepungua.
Lakini nina hope.
Huoni kama haueni, Aucho hayupo.
Nina hope. Kwanza Aucho hayupo. Lakini pili, kwa sajili ambazo tumefanya kwenye kikosi chetu. Tumefanya sajili nzuri kwa sasa hivi. Walau tuna sajili nzuri. Uwepo wa Jonathan Sowah kwenye eneo la mbele ya ushambuliaji.
Hachezi. Ana kadi nyekundu.
Kwa nini?
Atacheza?
Jonathan Sowah? Ile inakuwa credit out.
Ana kadi nyekundu.
Alipata kwenye FA ile. Kwa Mungu wangu, achezi kumbe. Mungu wangu we.
Mwalimu yupo.
Mungu wangu we.
Selemani.
Okay, Selemani Mwalimu yupo, atacheza.
Striker refu kuliko goli liko pale.
Steven Desse Mukwala yupo, Neo Maema yupo, yupo Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu Kibisawala yupo, Alassane Kante yupo, Mohamed Bajaber yupo, Leshin Duluk yupo, Nabi Kamara yupo,
Yupo. Mawazo ya nini sasa?
Abraham Morris yupo. Basi tunaweza tukabaki nao.
Mawazo ya nini? Mawazo ya nini?
Hope lazima iwepo. What if tukifungwa tena? Maana yake ni mara ya sita. Maana yake ni mara ya sita. Mimi sitamani tufungwe kwa sababu tutaanza msimu vibaya. Unajua majeraha ya Simba na Yanga kufungwa huwa hayaponi kirahisi. Unaelewa? Ni majeraha ambayo yanaachaga alama kwenye mioyo ya watu. Tukifungwa ndo msimu unaanza. Yaani kelele zitakuwa ni nyingi sana. Yaani hiyo mechi natamani hiyo hata draw tukatolewa kwenye matuta. Unajua kuna kufungwa ndani dakika 90 na matuta at least, si matuta yale.
Tumeupiga mwingi sana.
Tumeupiga mwingi sana, mtu wenyewe mmeshinda kwa matuta. Stories zinakuwa zinaendelea na maisha yanaendelea na mnamoza mna moyo kwamba ligi kuu mtafanya vizuri. Lakini tukifungwa hiyo mechi tumetoka kwenye kujeruhiwa bao 2. Lakini kwenye msimu huo tumemchangia Yanga alama 6. Tumepigwa nje ndani. Umeelewa?
Ndio.
Sio nje ndani tu, tulipigwa kwenye ngao, tukapigwa kwenye mechi ya kwanza, tukapigwa na mechi ya pili. Si umeelewa?
Na ngao tena hii.
Na ngao tatu tumeanza. Sasa tukafungwa mara ya sita mfululizo. Hivi unafikiri hao mawazo Teddy, au maumivu Teddy, nani atabeba hao maumivu hayo?
Na ni pale pale kwa Mkapa.
Maana yake wachezaji wanatakiwa kafie uwanjani siku hiyo, wapambane na zile kelele kwamba kuna mishahara sinodaiwa, si posho posho.
Na
Hii vitu tuviepuke kabisa, visiwepo.
na mapema kabisa
Ratiba imeshatoka. Unajua tuwekane sawa, unajua baadaye sisi tukaonekana tuna midomo.
wachezaji wengine huu ndo mshahara wao wa kwanza wanakwenda kuanza kupokea bwana.
Ndio nakwambia masuala si posho si nini, hii vitu nataka kuvisikia saa hizi, nataka vimalizwe haraka, kwa sababu ndio maana wanafikiri TFF kutoa taarifa mapema leo, nafikiri maana yake nini?
Vimalizwe haraka.
Maana yake wanawaambia mjiandae kwa kila kitu, financially, saikolojia ya wachezaji, tactically, maana yake kiufundi uwanjani, lakini pia kuna usajili.
Mjiandae.
Unaelewa vizuri?
Mmalizane.
Mmalizane vizuri ili mkiingia hapo pasiwepo kuna vizingishio kwamba tumefungwa kwa sababu kuna mgomo wa mishahara, tumefungwa kwa sababu kuna mgomo wa posho.
Dokta,
Hicho kitu nataka kusikia.
haiwezekani.
Kwa hiyo kimsingi mimi naiombea dua timu yangu ishinde, na natamani iwe ni mechi yetu ya kwanza ya kuvunja uteja mara baada ya kufungwa mara tano mfululizo na Yanga. Basi mechi ya dabi ya tarehe 16 twende kifua mbele na Simba, tuianze hii mechi hii kuicheza.
Sawa.
Na ni rai yangu kwa matawi yote nchi nzima ya klabu ya Simba, wenye vichwa matawi wote, makatibu wote, hii mechi ni ya kwenu, anzeni kupambana tupate matokeo. Yaani mechi tusipopata matokeo ya Mungu, mechi hii ni ngumu. Yaani tusipopata matokeo hii mechi itakuwa ni hali mbaya na kelele zazuka upya.
Dokta, juzi nikiwa Rwanda nazungumza na Alex Ngai, mjumbe wa bodi ya Yanga, anasema, mjumbe wa kamati tendaji Yanga, anasema kwamba sasa hivi mechi ya dabi kwao ni mechi ya kawaida. Hawaogopi chochote, hamtishi, hamna maajabu Simba.
Kwao ni kweli kuita mechi ya kawaida, wametufunga mara tano Teddy. Unafikiri mimi nitakataa? Yaani wao Yanga wameshatuzoea Teddy kiasi kwamba wanaweza wakaamka asubuhi hata hawajafanya mazoezi, wakaja uwanjani wakatufunga.
Kwa nini sasa mkubali kuzoelewa namna hii?
Ndo shida yangu mimi hapo inapoanziaga. Yaani wameshatuzoea kiasi kwamba wanaona sisi ni watu wa aina gani. Yaani wanatufanya wanavyotaka wao.
Dabi mechi ya kawaida sana.
Ndio maana wana hiyo nguvu ya kusema hivyo, kwa sababu wanajua.
Wanajua
Kwa nini sisi wanachama na mashabiki wa Simba, hii mechi tuicheze sisi, tusiwaachie viongozi. Kwa sababu miaka yote tumewachia viongozi, tumefungwa mara tano.
hata mechi ya mwisho.
Hata mechi ya mwisho tumewachia viongozi, tumepigwa. Wana Simba wasizile hii mechi, tuicheze kwa sababu Simba ndio furaha yetu. Mimi Teddy sinywi pombe, sivuti sigara. Mpira wa miguu na klabu ya Simba ndio ulevi wangu mimi. Kuiona Simba inafanya vizuri, huo ndio ulevi wangu. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wasife moyo. Pamoja na kwamba kikosi chetu ni kipya kwa asilimia kubwa mara baada ya kuacha watu 12 msimu uliopita, Yanga bado ni wale wale, wana maingizo machache mazuri ambayo wamefanya, bado wana kikosi kizuri. Tusife moyo. Tuendelee kupambana. Sisi ni wanajeshi kwenye vita. Ukiwa mwanajeshi vitani maana yake hupaswi kuvunjika moyo. Tupambane mpaka tuone la mwisho. Dabi inakuja, tuicheze, tuombe dua, mwenye kusali akaswali, Msabato, Mkristo, Muislamu, asiyekuwa na dini, kila mmoja akaombe anachojua ukiomba au afanye anachokifanya ili tupate matokeo siku ya tarehe 16. Hii mechi tukikosa matokeo itatuondolea morale ya kwenda kupambana mechi ya tarehe 19 dhidi ya Gaborone kwenye CAF Champions League.
Ndio.
Tunahitaji tushinde hii mechi ili tupe nguvu na nishati ya kutosha kuelekea Gaborone kwenye mechi ya CAF Champions League ya awali. Unanielewa?
Ndio.
Tukiondoka tumefungwa hii mechi, kwa na Simba mimi tunavyojijua sisi, kelele zitakuwa ni nyingi, minongono mingi, tutashindwa concentrate kwenye mechi kubwa ya CAF Champions League na hatimaye lolote zikatokea na tukaishia hatua ambazo hatujawahi kuziishia toka mpira wetu umeanza. Kwa kikubwa tushikamane, tuombe Mungu. Hawa wachezaji ambao tumesajiliwa ndo hawa hawa, hatuna wengine. Yaani hawa ndo wachezaji wetu. Hatuna wengine. Hatuna Messi wala Ashraf Hakimu hapa. Tunao hawa hawa. Kwa hawa tuwe nao, tuwape support, tuwakumbatie, tuwasomee dua, tuwaunge mkono, tuwashangilie, timu ipate matokeo.
Sawa sawa.